Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Nikupe pole kwa kuuza ndinga bwana, hiyo nikupe pole.
Sasa kuuza ndinga na kujenga nyumba bora nini? Sasa kuuza ndinga na kujenga nyumba bora nini? Yaani ndinga Mungu nigonga hapa mwanangu tunagombana. Nikiweka tofali za kutosha kwa na bati sauzi. Mvua ikinyesha watoto wangu wajala sehemu nzuri. Hata mdomo mimi sipo. Lakini mvua ikinyesha wako ndani ya michili. Kwa kidogo nilichowapati hivyo vikubwa vitakuja. Tuna kama mimi mkulima babu. Kwa mwenyewe unaonaga. Ukija utakuja ndinga lingine. Hata mwezi nikitaka nachukua ndinga nyingine. Na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo nisikupe pole kwa kuuza ndinga.
Ila ndinga na kazi nayo gani? Kuchukulia mademu, ufahari, ionekane na mimi na gari, kwa mimi akilio sina.
Kwa hiyo kuna wengine wana ndinga kwa sababu ya kutaka sifa kwa mademu.
Watu wa magari wanashindana kwa sababu warembo tu. Kuna mtu mwingine mrembo hajampata miaka 10. Hela ishaingia. Hela kumchukua na range unang'oka babu. Lazima ung'oke. Ukiingia mwe range ndani mwa rubino imejaa kibao, yani kama takataka pale mbele pale. Yaani mwanaume amezimwaga mwaga pesa pale mbele pale, kuna ushikaji na kuna kiti pale. Yaani kama takataka fulani uchafu hivi, yaani ukifika nyumbani, safisha. Dada anasafisha anapanga zile pesa anapeleka. Na uchukuliwe hata 100. Kwa hiyo kuvimba kupo, kwa sababu kuvimba lazima uvimbe, kwa sababu maisha uliotoka ni ya chini. Na watu washakucheka sana. Watu washakuongelea sana. Umeelewa sijui? Sasa ukishakuja kupata kidogo lazima uvimbe. Mimi mwenyewe navimba. Babu. Toka Chitoli huko na wewe vipi bana? Sasa hivi bling bling. Lazima nivimbe kwa sababu najua kabisa napiga tu kwa kidogo hicho hicho. Lazima nivimbe babu. Kila mmoja anavimba kutokana na hali yake. Wewe vimba na marenji, vimba na magorofa, mwingine atavimba na kupanga kwake, mwingine atavimba na box yake, mwingine atavimba na bajaji yake. Ndio maisha na stage. Na kila mmoja anavimba kwa wakati wake.
Mzee, unauza ndinga hapa mjini unaishi?
Nimeuza ndinga nimalizie mambo yangu mengine.
Mambo gani?
Mambo ya msingi. Sasa ndinga rafiki yangu ukigongwa hapo si shida. Mafuta yakikata hapo ndege mafuta yamekata mambo yamestaki. Nimeuza ndinga nimalizie mambo yangu mengine madogo madogo nyumbani. Kuna mipango mingine inahitaji pesa ili uweze kupata pesa zaidi. Unaelewa?
Sio kuishiwa.
Kuishiwa tunauza ndinga afu mwisho wa siku unabaki mjini hapa mipango hamna. Unauza ndinga pesa unapeleka shambani. Baada ya mwaka mmoja na nusu inazaa zaidi ya ile. Mashambani ukipeleka pesa kadhaa, wewe ukipeleka nusu inazaa mara mbili. Unavimba tena mjini hapa, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kuuza ndinga sio kuishiwa mipango.
Kilimo kwanza. Peleka kule pesa. Baada ya miaka, yani ukipeleka pesa labda nimepeleka labda mwezi mmoja. Ndani ya miezi 6 8 au mwaka. Na pesa mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo ninaweza kununua ndinga tena nyingine kali tu. Nikiona mtu ameingia sifuri, imeongezeka sifuri, nampiga hela. Napeleka shamba. Naisukuma kule nakuja kununua ndinga nyingine. Mtu akiongeza sifuri, kwa sababu nikinunua ndinga hapa nikipeleka wapi mkoani, watu wanaongeza sifuri. Sasa ndinga labda nimenunua milioni 10. Au nimenunua milioni 7. ST kwa mfano. Mimi kwa nauza milioni 12.
Ile si kwa ST, ulikuwa unamiliki ST.
Ile ST. Ndio gari ambayo nazipenda.
Unapenda ST.
Mafuta babu. Sio wajasiriamali wadogo tunapenda vitu vya mafuta madogo madogo.
Weka 20 mzee, unapiga tu ruti zako.
20,000 wiki mzima. Wiki mzima babu. Si unaenda kwenye mipango muhimu, sio unatembelea tembelea tu kwa sababu unaenda kwenye mipango muhimu. Ukienda pale unaingiza hela. Sio unatumia mafuta 20,000 wiki mzima ujiingie hata 100,000. Paki gari babu. Inakutia hasara tu.
Labda wewe kumiliki ndinga imekupa manufaa gani?
Ndinga ni kama unamiliki simu tu. Gari ni kama simu. Simu inahitaji kula. Ndio. Gari nayo inahitaji kula. Kwa hiyo gari ni mke wa pili. Kama una mke, gari ni mke wa pili.
Kama una simu kubwa ujue ni mke wa pili. Ukiweka bando kila siku 3,000 kwa mwezi. Hilo bando tu. Bado muda wa maongezi. Kugonga hewani. Hujajiunga message. Ukikusanya kwa mwezi kwa mjasiriamali la ndefu juu. Ndio maana kwa mke wa pili. Kwa hiyo mipango tu ya mtu mwingine anatumia kiswaswadu. Anakuambia kiswaswadu ndio mipango, na kweli simu ndogo ndio zenye mipango, zimichaji. Hasa mambo dunia tu kuchekecheke ulimwengu ukoje. Kwa muda mwingine unaenda deep, kuna mwingine unarudi kidogo. Kuna unapiga hela, unajiset. Ukijisetuka, maisha yanaendelea. Ila ukiendekeza tu, kuna mambo mengine tunafanya mjini, kuna mambo mengine tunafanya mikoani, kuna mambo mengine tunafanya kijijini kwa mabibi zetu, kwa mababu zetu. Unajua maana kuna kijijini, afu kuna mkoani, afu kuna town.
Sasa umeuza ndinga hasa, kitendo cha kuuza ndinga huoni kwamba wazifa unashuka?
Sio kweli.
Kuuza ndinga wazifa unashuka.
Ni mipango. Moja mipango iko pale pale.
Kwa hiyo wazifa wako uko pale pale.
Kama mipango iko pale pale, wazifa unashuka vipi?
Umeuza ndinga.
Ukiona mipango imeshuka basi ndio wazifa umeshuka. Lakini mipango iko alright.
Tumeona wengine wakishauza ndinga wazifa unashuka kabisa, yani unadharaulika mtaani nini.
Hasa machawa.
Kauza ndinga huyo.
Hao machawa.
Kaishiwa mipango huyo bwana.
Hao machawa. Wauza gari kwa sababu ya kamari. Mimi sichezi kamari. Mimi sichezi kamari. Mimi sinywi pombe. Sawa. Mimi nachoangalia mambo yangu. Mjini anaendaje? Familia inakulaje? Na nyumbani kwa mambo yanaendaje? Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kuna wengine
Ufahari huu, tuache kana Harmonize kana Diamond na kuna Alikiba. Hao wengine wanavimba vimba hamna chochote. Machawa tu, hawaonyeshi chochote. Naimba muziki single moja ameenda kununua gari. Baba, kuna mipango mingine. Peleka bush huko, gari utaona zaidi ya 4 ndani ya mwaka mmoja miwili. Pesa iko shamba. Asikufiche mtu. Haya magari yote tunaona mjini hapa, haya magorofa yote haya. Haya yamepatikana shamba huko. Sio mjini hapa. Mshahara hautoshi kujenga gorofa babu. Kwa vipi? Mshahara uto? Ila mshahara ukifanya vizuri kazi unajenga gorofa.
nainua mjengo.
Hamna mshahara unajenga nyumba. Tafute kwa sayansi yote. Mshahara ujenge nyumba. Mshahara utabaki kula, kulipa kodi na mambo mengine. Ila kuna plan B ndani ya mshahara huo huo unajenga nyumba. Sasa watu hawajui hilo swala.
Watu hawajui.
Wanajua mshahara ndio utajenga, unafeli. Utakaa hivyo hivyo maisha yako. Ule mshahara unatakiwa ufanyie kazi ili ujenge. Umeelewa?
Baada ya kuuza gari sasa mikakati yako ikoje sasa hivi?
Mikakati ya kazi tunaendelea. Nimekwambia na click dukani unajua bei gani? Milioni 5. Sasa nikaenda nikasema nimpige ndugu yangu bandani basi anipa gari. Sitaki gari, ndio maana nimeuza ile. Nabaki na click. Niko town tu. Yaani nikipigwa simu ndani dakika 0 nishafika sehemu husika. Kwa sababu kazi yangu inahitaji sehemu ya kupenya penya.
Sio ndinga foreni.
Sio kukaa nasubiri fulani, mimi sio boss wa kusubiri fulani wakati boss ananisubiri huko.
Kwa hiyo ndinga inachelewesha mipango.
Of course, na nimeshaona inataka kuniletea matatizo. Ndio maana nikafanya hivyo.
Hauna wewe una mpango wa kumiliki Escalade kama za Mondi, maana Mondi anamiliki Escalade, anamiliki Rolls Royce.
Mambo ya Diamond, mambo ya Harmonize, mambo ya Alikiba, hayo ni mambo mengine. Hayo zaidi mara 10 ya maisha yangu.
Hautamani kuwa na Escalade kama Diamond?
IST hivi hivi. Atembelea mjini, maisha yaendelea.
Wewe ni IST.
Na anachukua totos kama kawaida.
Mameneja kama nyinyi, yani kumiliki IST mnadharaulika na wadada.
Mdada mimi hawezi kunidharau. Namfuate basi. Anamiliki range. Mwenyewe sijui. Ataka nifuata mimi, basi maskini mwenzangu. Na KST chetu. Kwani wewe ukiwa na range mimi nikiwa na ST, si wote tunafanya hivyo?
Wote mnazungusha usukani.
Mafuta au mafuta mmoja anaweka kwenye tairi, mmoja anaweka kwenye usukani. Si wote sehemu moja. Ukifinya sote tunafinya hivyo hivyo. Fresh. Ukienda na sehemu na mimi nikifika naona nafika hapo, ukifungua mlango na mimi nimefungua. Kutoka mtoto na mtoto anashika upande wa pili. Maisha ni haya haya. Ila ni tofauti. Sasa huwezi kuishi maisha ambayo watu wengine wanaishi hivyo. Kila mmoja aishi maisha yake na style yake.
Maana kuna wanawake wengine wanakupenda ukishakuwa na vitu.
Wapo.
Inawezekana mmoja wapo tena niliokuwa naye. Wanawake ndo wanapenda hivyo babu. Hiyo haina mbambamba. Mwanamke anakupenda kutokana na kitu fulani amekiona kwako.
We.
Hawezi kupenda mwanaume bubububu tu na mipango yote mjini. Haya mambo haya hamna hapa mjini. Mjini tunasaidiana babu. Kwa
Nampenda mtu
sana kuna kitu ananufaika.
Kwa hiyo wanawake hawapendi pendi tu.
Ni haki yake kunufaika kwa mwanaume. Si ndio alivyozaliwa ametoka ubavu wa kushoto? Lazima walinge kwetu. Wako hivyo.
Hebu niambie, wanawake siku zote wanapenda mambo gani, makubwa madogo?
No, kila mwanamke anapenda kitu kikubwa. Kwa sababu ni kila mwanamke akili yake na vibe kubwa. Na sio mwanamke tu, kila binadamu yoyote anapenda kuwa na kitu kikubwa. Ila je, anakipataje? Mwanamke anapenda kuwa na kitu kikubwa, anakipataje? Sawa. Ni mara chache sana mwanaume akiwa na hela akaoa mwanamke, mwanamke ndiye anaonekana tajiri. Hiyo unanielewa? Yaani mwanamke ndiye anaonekana tajiri, awe na kazi asiwe na kazi, anabadilisha mandinga, anabadilisha vyeni vyeni vya dhahabu, au sio bana?
Anaonekana na yeye yumo.
Yaani yupo malkia wa nyuki. Lakini mwanamke huyo huyo akiwa anakaa na mwanaume ambaye yeye ndo anamfuga, kumfuga maana yake kwamba anamlea, haitochukua hata miezi mitatu minne. Wewe mwanaume badilisha ndinga, vaa vyeni vyeni, fanya kila kitu. Lakini kama unalelewa na mwanaume na mwanamke, si ndio? Basi ujua mtaa mzima na tutajua kabisa PTV au Meja Ding'ano analelewa na mwanamke. Inakuwa kitu rahisi sana. Tofauti na mwanaume akiwa na hela kumiliki mwanamke maskini, ndiye mwanamke maskini akawa anaenjoy, anaonekana naye tajiri. Lakini mwanaume kama hauna hela, mwanamke akawa na hela, wewe mwanaume unaonekana unalelewa, si ndio? Mbona tofauti huo? Kwa kila mmoja anapenda kikubwa, lakini je, kwa wakati gani? Kwa muda gani? Hiyo ndio shida.
Kwa hiyo mwanaume ukiwa huna hela unaonekana unalelewa ndani ya nyumba.
Si una hela, unabadilisha magari, tunaona kabisa unabadilisha magari ya Fatuma. Fatuma anafanya kazi hapa, anafanya kazi mhasibu wa halmashauri. Ehe, wewe Ding'ano wakikuchunguza huna kazi, unalala tu usiku saa 4 saa 5 ndo unarusha ndinga unatoka nje, nini mipango huna. Au sio bana?
Ukienda huko mbele tunatamba huko. Watu ambao hawa
Pale pale. Issue ni kwamba unalelewa. Sasa hii kulelewa hii ndo hayo mambo tusiyataka sisi wengine. Bado pambane vidogo hivi, maisha yaendelee. Tukivipata vikubwa basi baki story.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.